Guys, what did we just watch?
Yani niko na hasira, yani niko na hasira, yani nasikia nipige nduru moja kwa hii gari yani hivi.
When we want to protest, Honorable Speaker, we do it in a way that we are also not provoking these officers.
Yani, sometimes you just sit and wonder. For police to have the impunity to shoot protesters in broad daylight, that means there is somebody protecting them at all costs. Justice for Albert Ojwang, protests in the streets, and then during the protests, you go ahead and shoot somebody else. I have never seen that much excellence in stupidity. And some people are just so stupid. It's excellent. Police who do this to protesters, who end up killing people. You can't live all these years just to excel in stupidity at your age. Did you see how dumb those two look? Like, it's crazy telling somebody's stupidity from miles away. I honestly don't think Kenyan leaders are doing enough when it comes to accountability side ya police. Unataka kuniambia hii Kenya, au ma leaders wote wanakanga chini wakiwatch Kenya police wanadu and they're just silent. No accountability whatsoever. It's always justice for somebody, justice for somebody. What do the leaders do? Silence. They're waiting to contribute once somebody is dead. Who will hold police accountable for every single thing they do during protests? Yani, kuna watu mi ushangaa. Au umwa kichwa hata kweli? Because hakuna kitu hapa ya kuuma. There has to be something. Panadol wouldn't even work on you because it's working on what? Head is empty. The police are not above the law. The police don't have the right to sentence anybody. Then what's the judiciary system for? Ama courts zifungwe. What we just witnessed is murder in broad daylight, and we need the faces of those two policemen everywhere. So it's justice for who next? During such times, utasikia Kenyan leaders always silent. Kazi tu kupita watu na gari za black. View, view, view. Speedy. What are you so scared of? Scared of the same people that put you in those seats. Gari speed ni 160. And sometimes this country.
So guys, there's a video I've seen here, and it's a video of police officers taking laptops from a shop to their cruiser. And I'm like, bro, can we start afresh? Can we start afresh? Unajua leo mamangu ameniuliza tu on a very light note. Mungu akiweza kuja sahi akuulize unataka nini? Unaweza mwambia unataka nini? I told her point blank, wadedi wote tuanze afresh. Because what are we doing? What are we doing? These people are doing the same exact things they should be protecting us from. When kwenyu ndo nafaa nikuja ni report vitu zangu zimeibiwa na ni nyinyi mnaiba. Kwenyu ndo nafaa nikuja ni report brother yangu amededi na ni nyinyi mnamuua. Bro, silence is not an option. That is one thing I will emphasize. Silence is not a option. One term, half term for that matter.
Yani mi ushangaa tu ama makara wa Kenya huko amepatiwa nini walai. Juu design hawa feelingi Kenya si watu na feel manzi. Hawa feel kabisa. Msee ametoka tu na do yake fiti. Ameenda amenunua stock ya mask akakuja nayo tao kusaidia sasa atakuwa anarushiwa matia gas nini nini. Kapolisi kakonda kanatoka from nowhere. Kitu worse ni ati hadi alikuwa amesurrender. Kampiga risasi ya kichwa na bado anatembea nikaa kuna kitu big amefanya. Like unashinda huyu jamaa ni psycho ama ni nini, chizi ama ni nini? Justice for Ali Joshua manze.
Na mumeona hiyo video ya huyo polisi ameshoot huyo msee anauza mask tao at close range, like pa. Like, how will you even sleep at night? How? Wewe kama polisi unalala aje usiku after umeshoot mtu? Watu wengine guys, mnaleta tu laana hata kwa nini yenyu, kwa familia yako. Umeua tu huyo kijana tu for nothing. Hakukuanga hata danger to you. Ana hata weapon yoyote ya kujitetea. Huyo kijana tu amesimama, umemshoot. Wewe polisi unaweza kuwa umejificha, but nakwambia vitu zingine ni laana hata kwa familia yako. Watoto wako watapata amani. Amen.
Guys, what did we just watch? I mean, let's say politics scandal, hakuna siasa, nothing was actually happening. What was that? Make me understand what triggered the bullet. Okay? We want to be in this guy's shoe.
What triggered the bullet? There was no reaction, no altercation, no resist of arrest. What triggered the bullet? Like, hiyo hasira ilitoka wapi? Hiyo ni nini ya ukweli, ya ukweli? Yani, let's be, yani, hiyo ni nini? Kuna point watu wa Marungu wameterrorize wase hiyo town mbaya. In fact, it was robbery with violence. Hiyo ndo time ningesikia hata kuna mtu amepepetwa, we would be talking a different story. Ah, watu walikuwa wapi hiyo time yote? Watu wanatandikwa hiyo town. Ai.
By the way, piece of clarification, haitwi Eli Joshua but anaitwa Boniface Kariuki. Eli Joshua ni namba ya beshte yake yenye walikuwa wanalipia mask, hakukuanga na sim card. So walikuwa M-Pesa walikuwa wanalipia na beshte yake. Eli Joshua ni rafiki yake, ako alive, but Boniface Kariuki ndo ako KNH fighting for his life. He is not dead yet. Amepelekwa theater saa hii. Thank you for that clarification.
Mapolisi naona hapa mmeamua kutumia ile akili ya D minus sasa. Some of them, some. Juu ama tuambiwe kuuza mask Kenya sahii ni illegal. Tuambiwe tu ukweli kama kuuza mask ni illegal. Wenye wanauza waache. Juu sasa hii sasa nao mtatudanganya aje? Alafu swali yangu ni huyu bado mzazi wake atapigiwa simu atumue 2 million na pesa yetu, tax yetu. Yaani mnatuua na mnatulipa na pesa yetu. Yaani ni kama tu kukuja uniue ama ukuje unipige uniumize na unipore pesa yangu na unilipe nayo. Achani kutuona tukiwa wajinga hivi. Sawa? Alafu si Gen Z, Gen Z unajua kitu moja hii serikali uanga inataka kuegemea ni kusema eti Gen Z ndio wanaleta vurugu kwa maandamano. Gen Z wako peaceful. Alafu magoons wanakuja, wanaanza kuharibu vitu. Na hao magoons nani amewafuel? Nani amewafuel? Hiyo ni swali mjijibie. Nani amewafuel? Bana, acheni kutupima hivi. Sisi sio watoto hivyo. Sisi tulilipiwa fee ya bure na Kibaki. Ndio maana mnaona tunaanza kuwashinda akili. Na mtatoka hapo hamkai. Hai hai. Shida mtu akiongea alijigongesha kwa ukuta. Saa hii tutakuwa tunakaa mbali na ukuta, mtuambie sasa, mtasema tunataka kuona uongo ingine, how creative you can be in lying.